Ni magumu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 pale ni wapiga picha. Yaani kwa hichi kipindi wapiga picha wanakuwa na maisha magumu sana.
Watu wako busy kwenye vitu vya msingi vya kodi.
Yaani yes, yani watu kufikiria tu kupewa 200,000, eti 200,000 kupewa 200,000 kuja. Tunapiga 200,000. Mtu 200,000 anaanza kuna kodi, kuna watoto shuleni, kuna mambo mengine ya kifamilia. Kwa hata sherehe nyingi sana. Alafu sasa uwezo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 kodi mwezi wa kwanza shule nani. Alafu mwezi wa pili kuna mwezi wa tatu kuna Kwaresma pale. Kama ya mwaka huu ziligongana zote mbili. Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga. Mpige picha kazi utafanya wapi?
Apaliki hapo.
Na muda huu hata watu hawafi. Yaani kipindi hicho watu hawafi sana. Wanafika mwezi wa 7 7 wa 6 6 kidogo. Sasa ndio uone piga picha maisha yako ni magumu.
Kwa hiyo jambo la muhimu sana Ahmed kukutana naye ni kazi.
Yeah, ni kazi kabisa, mimi anipe kazi.
Je, katika mawasiliano ushawahi kuwasiliana naye labda kama kukupigia na anakuambia nini?
Yeah. Kwa kweli yes, mimi niliomba namba kwa mwandishi fulani hivi wa TV za online, akanipa. Nikampigia, brother shikamoo, mimi naitwa Lumato. Alifurahi sana. Kwa sababu nimefurahi sana kweli. Akaniambia bwana unachokifanya mimi nakipenda. Nakupa go ahead, naomba usiache. Yeye mimi naomba usiache. Nikasema kama basi ananiambia nisiache, naomba usiache. As long as hautukani, hauposti matusi na nini, unafanya comedy watu wanafurahi na watu wamekupenda. Na yule ameniambia, yeye ameniambia kabisa bwana wewe watu wamekupenda sana hiyo content yako. Usiache. Tena baadhi ya video yeye ndo ananitumia. Uwa hiyo. Unaonaje hiyo? Na mimi naangalia blaza hiyo yenyewe ua.
Hiyo yenyewe piga hiyo.
Hiyo Kwani ananionyesha ule moyo fulani. Juzi nimpigia sema bro, mimi sijapata content yoyote ya wewe kufanya interview ambayo mimi sijafanya interview wiki nzima. Nikawaza jioni akanitumia video moja ya supu. Anasema supu. Kama shoko na ya supu ile akanitumia.
Ile supu.
Mimi nikaangalia supu ua. Asubuhi. Jasiri.
Utofauti wa Ahmed Ally na wasemaji wengine, kwa sababu kuna wasemaji wengi wako wakongwe kina Tobias Kifaru, Masau Bwire, lakini Ahmed Ally, Ally Kamwe, Hashimu Ibwe.
No. Ndio.
Utofauti wa Ahmed Ally na wasemaji wengine uko wapi?
Utofauti mkuu upo mkubwa sana kwa sababu kwenye ukiangalia kila hawa Hashimu Ibwe, Ally Kamwe, Ahmed Ally, unazungumza timu yako katika nafasi zilizopo. Ally Kamwe ukitaka walinganishe sawa watu, unajua yupi ni bora kwenye kitu kidogo tu. Azam walicheza mechi juzi kati hapa walifungwa. Akaujua ni Ally Kamwe. Akasema okay, unazungumziaje timu yako? Akasema timu yangu leo imejitahidi kidogo, imefanya yani anaongea iko slow, hana punch nini. Akaujua Ally Kamwe. Kuna Yanga alifungwa, niliangalia kwenye YouTube. Unazungumzia mechi ya leo? Yani mechi ya leo ni kawaida tu, ila ndio hivyo wapinzani walijitahidi kidogo, mechi yetu nini, yani hivyo. Sasa Simba walifungwa 5 na Yanga. Ahmed akaujua pale. Bwana unazungumzaje mechi ya leo? Mechi ya leo hakuna cha maana kilichofanyika. Umeona? Kwanza yani wamefungwa 5 lakini jamaa anasema hakuna cha maana kilichofanyika. Kwa hiyo kwa sababu ya kuonyesha jamaa hata kama timu yake inapita katika changamoto gani, anazungumzia vizuri timu yake. Umeona? Kwa hiyo sasa kama sasa wapo kwenye mambo ya usajili, na yeye juzi akapost akasema mimi ndo msemaji mkubwa wa shirikisho. Yaani
Kule shirikisho ambako anababeza yeye anasema yeye ndo mkubwa.
yeye akasema mimi ndo mkubwa wa shirikisho.
Lumato, kwenye kazi unayoifanya sasa hivi unajivunia kitu gani mpaka sasa hivi katika hicho ambacho unachokifanya?
Yeah. Kwanza najivunia.
Ambacho yani kitu ambacho kusema yani unaweza kutoka kifua mbele kwamba mimi nimefanya hiki lakini kupitia hiki nimepata hiki hiki na hiki.
Yeah. Yeah. Kwanza nimeongeza watu wengi. Achana na Instagram, nimeongeza hata familia. Kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zangu wako mikoani kwa wanijui. Kuna wengine baba yangu mzazi aliwalea. Wengine wanifuatilia bwana, wewe bwana mimi baba yako amenilea bwana hivi na hivi. Ananipa kodi kabisa mule mule. Okay, ndugu zako mimi ndugu. Yani kuna baadhi nimepoteza ndugu zangu ni wamekuja. Na vivi hata kwenye deals nakuja, baadhi ya matangazo kama tumekaa mimi na hapa unaona simu inaingia hapa, yani matangazo. Ila sasa matangazo changamoto inakuja, kuna matangazo mtu anakupigia simu, mimi ni mganga wa Sumbawanga, niko naomba upost shilingi ngapi? Sasa hapo sasa mganga inakuwaje? Ila naita shilingi ngapi baba? 500,000 na sasa nakutumia. Sasa yani ila ukiangalia mimi na familia. Sababu hata kama tunafanya sanaa, ila kuna miko fulani, mipaka lazima iwepo.
Mipaka.
Yaani mtu aje tu kwa sababu umekuwa unajulikana, wa mchongo ndio kila kitu ufanye. Hiyo sio sawa.
Hizi endorsement zinazokuja na umesema una miko yako.
Ya, na mimi na miko.
Watu wanakutazama sasa hivi.
Ya, watu wa miko.
Ni vitu gani ambavyo vya matangazo yani wewe huwezi kupandisha kutokana na miko yako?
Ya, ushirikina. Mtu anakupigia simu, mimi hapa naitwa Shekhe sina nani nani nini.
Mimi natibu si nani nani nani, naomba post. Uposti narudisha mke, narudisha mume, si nini nani nani. Sasa mimi mambo hayo mimi kidogo nimeweka kwa sababu na familia, nina ndugu zangu na mazangu wakubwa na mazangu wadogo na baba zangu wadogo. Mimi wazangu wafariki wote.
Sawa.
Kwa hiyo sasa inaonekana kwamba hata ambao waliokuwa wako chini ya mimi kunilea, kijana kawa maarufu au anajulikana ndo anaposti kila kitu.
Ndio vitu vya ajabu ambavyo.
Alafu ana mke, ana watoto, unaposti mganga kienyeji, mimi narudisha mke na familia, titi unaposti au unaongea jamani, kwa sababu kuna mtu jana amenipigia. Mimi mganga kienyeji bwana, natokea sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo changamoto ziko, yani mimi hizo haya mambo mimi kidogo sipendi. Mambo mengine tunafanya matangazo, tunafanya nguo, sio ni perfume na nini. Unaposema ni biashara ambayo haileti mkakasiko kidogo kwenye jamii ya watu. Kwa sababu watu wamempenda Ahmed Ally huyu wa mchongo. Yes.
Sawa, wa mchongo Ahmed Ally katika vitu ambavyo sasa hivi ushakuwa maarufu. Mambo ni mengi sana mtandaoni.
Kweli maana nimeshangaa hapo nje boda boda. Ah, mchongo.
Hapo
Nimekuwa maarufu eti. Unajua mpaka jina hadi inanishtua kwenye foleni pale.
inakustua. Yaani kupitia hiyo kuna changamoto gani unazipitia? Kwa sababu nadhani DM sasa hivi ni nyingi huko mtaani na unavyotembea sasa hivi.
Mtaani bwana, mara ya kwanza ukawa anachukulia Baba Joy ana familia yake, akitoka amerudi apiga picha yake, yani hivyo ni mtu wa sherehe na nini.
Yeah.
Sasa hivi sasa nikifika tu mzee amekaa tu nje, wewe mchongo. Ujambo? Boda boda. Wewe mchongo.
Sasa hivi si Baba Joy tena.
Tutawanyosha. Kwa ile mtaani pale imekuwa sasa kama yani ile respect imepungua kidogo. Ila sio mbaya kwa sababu ndio kila mtu ndio ile mapokeo kama hivyo.
Mko mitandaoni labda?
Mitandaoni sana kwa kweli.
Changamoto, nazungumzia changamoto sasa za mitandaoni.
Changamoto. Changamoto ni ile watoto wa kike. Unajua sasa mimi nimeoa. Mtoto wa kike, Ahmed Ally nitumie video zako, niko Zanzibar. Mke wangu, umeona message? Sasa message mtu wa Kiarabu. Sasa ni nyinyi unyumba. Kazi unayo.
Kwa unapiga kwenye mshono sasa hivi.
Ni nyinyi unyumba, kazi unayo. Kwa hiyo hiyo changamoto nyingi sababu message hadi saa 3 usiku, saa 6 sana, saa 6, 6, saa 7 hivi. Toa message, wengine wanaomba video. Kuna mwingine anataka nania tu, anataka tu video zote. Kuna mwingine anaziona Facebook, hawezi kuzidownload.
Awe nazo mwenyewe.
Kwa anataka apate. Mpaka asema unaanzisha tu group la mchongo.
Kwamba watu nazitupa kule.
Chua nyingi.
Wasinisumbue.
Sasa kwenye mambo ya group sasa mambo ni mengi. Hapo ndo magrupu ya shuleni, chuoni, yani hivyo.
Sawa, mimi katika vitu navipenda sana kwako ni miongoni mwa video ni ile Ameatimba. Ile naitaka.
Ameatimba.
Ameatimba zinapita karanga hapo Ameatimba. Hebu nitupe kidogo.
Bwana. Anafanya mimi anafanya sauti ya mshikaji.
Kama unaikumbuka. Mimi najua unafanya sauti ya mshikaji. Sasa ile nataka tuifanye kwa sauti yako sasa ya kumuiga mshikaji.
Alafu unajua video safanya nyingi kwa mpaka nisikie inipe starter. Umeona kwa sababu video nyingi yani
Ile unanikosesha bwana. Ile Ameatimba naitaka.
Ameatimba yani ilikuwa sikuwa nazungumza kitu gani? Hiyo video siku nyingi yani unajua na kariri afu na ipo karibu ipo ya anazungumzia kuna mmoja anazungumzia Kibu Dennis.
Ambayo ipo karibu mpaka sasa. Tupe.
Anasema sio Kibu amegoma ama Kibu amedengulia Simba. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye ana haki bwana, kamera mzima. Mwe mnachaji kamera zenu. Unaona kidole kinakaa hivi. Mnachaji kamera zenu. Yes, jamaa ananifurahisha sana kwa kweli. Alafu hata muda mwingine watu walikuwa hawajui. Tuna kwanza ile video tunakaa kwanza tunaanza kuizoea kama nyimbo.
Yaani ile midondoko maneno yake yote.
Tunaizoea, tunazoea, alafu baadaye hapo sasa tunaanza kushoot. Sasa kwenye kushoot sasa kipara, watu wengi sasa wanasema kipara acheki. Bro, huyu jamani anacheka vibaya mno. Sema tukipiga anakuwa anakausha.
Unadhani kile wengi wakiwaangalia pale katika mandhari ambayo mnafanya, baadhi ya wale watu ambao wako nyuma kina Kipara na maiki zenu za mchongo pia wanahisi kwamba Lumato ana shida sana.
Na maiki zetu wa mchongo pale.
Lumato ameingia hapa na Noah, jamani niwaambie. Hebu waambie watazamaji ambao wanakuangalia.
Ya bwana
Wewe wanashangaa kabisa, hivi kumbe uko hivi.
Kabisa. Kuna wengine wana kulingana na ule muonekano nahisi ni mtu fulani hivi wa kijiweni sana na nini. Ingawa wale ni ndugu zangu. Na muda mwingine nashindaga pale kama sina kazi, nakaa gereji, nakaa, unajua ukikaa gereji sometimes unakutana na watu tofauti.
Ndio.
Yaani hata nikushauri. Ukiwa na marafiki watu wa gereji, pale unakutana na watu wengi. Kuna mtu mwingine, mtu hana maisha kabisa, anakaa pale gereji, anajifunza ufundi. Naye ana changamoto kwenye maisha na changamoto zake. Kuna video moja namshutiga mama mmoja hivi, nilikuwa namlisha kama andazi, ushai kuona. Ile video yule mama ndio maisha yake yale. Na mimi familia yangu nimelisha watoto wangu, familia yangu kupitia hii kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sehemu moja Ya kujifunza, unajua.
Unajifunza kwamba kuna watu wana uhitaji, kuna watu wana changamoto.
Yes, unahitaji. Kwa hiyo muda mwingi huwa hata sometimes nikiwa na 2000, oya, hiyo, cho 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 cho. Yani hivyo.
Kwa sababu ni wenzako sasa hivi washakuwa.
Yes, walikuwa ni ndugu zangu kabisa. Hadi jana kuna watu, mtu alikuja nyumbani, odi odi odi, karibu. Blasa yupo. Blasa ametoka. Bwana, kuna video nataka niangalie hapo, nasikia nyumba ya pili. Kwa sababu hana TV kwake unajua. Yaani bro ya maisha. Ndio wanangu tufanye sasa.
Ndio.
Ndugu zangu.
Da. Asante sana. Sasa hivi umeanza kufuatilia soka.
Nimeanza kufuatilia soka sasa hivi kabisa.
Na moja kwa moja umeingia Simba Sports Club.
Nimeingia Simba kwa miguu miwili.
Licha ya changamoto zote.
Yes, kabisa.
Kwa sababu ya kakako sasa hivi wa tasnia.
Yeah. Yeah, kabisa.
Pale Simba kwa kuokota okota unaweza ukaokota wachezaji wangapi mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya hii kazi na kuifuatilia Simba?
Ni Kibu, Saido, Mkongo mmoja hivi anakaa nyuma yule.
Inonga kaka.
Inonga. Inonga. Na juzi nimeweza kuja hadi wajumbe, yani wa viongozi manini yule ambaye Manguku, nimeweza kuja Manguku.
Manguku. Baadhi ya viongozi pia umewajua sasa hivi nadhani kutokana na sekeseke hii.
Kabisa, viongozi kama kina Magungu.
Lakini wewe ni cameraman unafanya video production vizuri.
Yes.
Na nimeona pia kwenye Insta yako baadhi ya kazi ambazo umezifanya. Kwa kukufuatilia nimesikia wapo wengine wakubwa ambao ushakufanya kazi nao lakini baadaye kulikuwa na changamoto zilitokea. Ni kina nani na changamoto gani ambazo zilitokea?
Kuna baadhi ya MC, ni mmoja tu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kama videographer wake, kama photographer wake sometimes, muda mwingine nilikuwa na kama dereva, muda mwingine nakuwa kama producer. Umeona bwana, nilikuwa kama producer, muda mwingine nilikuwa kama yani nilikuwa na mikono mingi.
Kazi nyingi unazifanya kwa wakati mmoja.
Yani unaweza nikaa niko producer, nikawa cameraman, nikawa natengeneza content, Nikawa muda mwingine tukisafiri ninakuwa dereva hapa kutoka Dar mpaka pengine Arusha wapi, kwenye matangazo ni mimi.
Content, yeah. Yeah. Kwenye kazi.
Muda mwingine tulipata kipindi kutoka television taifa hapo TBC, nikawa director mimi, na shoot mimi, na edit mimi, yani hivyo. Kwa baadaye tuja kuzinguana tu kwenye mambo ya kibinafsi baada ya kuona
Ni nani? Kwa sababu mimi naanza kodi kuzipata kwa sababu kama ni MC ambaye pia alipata kipindi television ya taifa, naanza kuelewa ni nani.
Yo, sasa kumtaja jina, unajua kila mtu apende, unaweza kesho asubuhi pap nimewekwa. Hiyo wanaofuatia, ukifuata Instagram utamjua.
Sawa.
Sababu kuna baadhi ya picha bado zipo, video zipo ambazo wazifanya.
Sawa.
Mimi nilipata mtazamo fulani hivi. Kwa sababu kuna vyombo vilikuwa vinaendelea mimi kwa sivipendi. Umeona bwana. Kwa hiyo nikaona sababu mimi jamani namheshimu sana.
Na anafanya kazi kwa kujitoa.
Yes, mimi nilikuwa nafanya kazi sijalishi na nalipo shilingi ngapi. Umeona eh? Yaani kwa nikipewa 2000 nachukua, 20,000 nachukua, 30,000 nachukua, sikumwekea limit kwa mimi nataka kiasi fulani cha pesa kwa sababu nilikuwa naamini kwamba akija kupata na mimi nitapata.
Na wewe utapata. Sawa sawa.
Ila tunaenda mwaka kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, tunaenda sita, basi okay. Mimi kuja nifanye mambo mengine. Tena unajua ukiwa kwenye hizi kampuni zingine hizi mtu ukitaka kufanya mambo mengine kuna namna inakuwepo fulani hivi. Alafu ukishajua sasa mimi nafanya kazi kishaji na wewe, lakini sasa kishikaji mbona ikija hela ndefu unipi hela nzuri, tunalipana vile, ndio hapo sasa. Umeona, ukianza ile moyo kutaka kudai unaonekana umeanza kuwa mkubwa, umeanza kuwa mjeuri, lakini sasa
Unadai haki yako.
umeona Mbazi kichoniuma kwamba niko na mke wangu, mtu wangu ana miezi 7 hivi.
Mtoto wako wa kwanza.
Wa kwanza yuko ni mume wake mjamzito miezi 7.
Yeah.
Kuna kazi nilifanyaga. Ile kazi nilifanyaga nakumbuka ilikuwa ni milioni 2 hivi jamaa alichukuaga. Alafu mimi sasa nikapewa 150,000. Hapo sasa napeleka kazi ya watu, mwenye kazi ananiambia mbona hii kazi ni hela kiasi fulani umeleta kazi chache. Nikamwambia shilingi ngapi? Ndio hapo ndio kaanza ule mtazamo.
Kwamba jamaa mimi.
Kwa yeye ana nafasi yake ya kulalamika kwamba yeye kama ni jina, umeona yeye ana jina kubwa na nini, lakini kwa mfanya kazi. Lakini sasa okay, mfanya kazi mbona kwenye vitu vingine nafanya kujitolea? Na hata hii ni hela mbona unipi kidogo?
Sawa sawa.
Yani umeona?
Hata hicho kidogo ambacho unatarajia kukipata si kwa wakati, lakini pia upati vile ambavyo unatarajia kukipata.
Yes. Kwa hiyo sasa nakumbuka aliita ofisini, nakumbuka bwana kamera yangu weka, nikaweka. External nikaweka. Sijui nini nikaweka, kanifukuza fresh, nikarudi nyumbani. Naambia wife wewe, nimefukuzwa kazi. Wife bwana, so wife ndo mimi nampenda sana mke wangu, sababu mke wangu ananiambia bwana huyo sio Mungu. Yani nilisikia mtu bwana yuko popote bwana. Yuko popote. Kwa hiyo mimi nikakomaa fresh, nikaanza nikajiingiza mambo ya Uber hizi na nini, kuna baadhi ya kampuni kana nafanya nao kazi kwenye kama dereva. Muda mwingine kwa sababu mimi profession yangu nyingine ni engineer. Kwa Kwa hiyo nikiingia viwandani kwenye mabati, kunja sana mabati, fanya kazi mabati, fanya kazi sana.
Hiyo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo nataka kuja kukuuliza kwa sababu nasikia kulikuwa na msukumo wa kwenda kupiga engineer.
Yeah, bwana, kweli mimi
Sorry, tupe story ilikuwaje?
bwana, mimi mamangu alikuwa ni askari, marehemu mamangu na babangu alikuwa ni askari. Hata mke wangu wazazi ni askari wote. Kwa sasa mimi baada ya mama kufariki sikuwahi kufikiria nitakuja kwa fundi. Sababu nishaanza kwa mimi ni mtu wa kompyuta nini, cameraman, nilikuwa napenda toka zamani. Na mama alikuwa ananitreat hivyo. Umeona? Kwa hata baada ya kufariki unapata uongozi mwingine sasa pale. Ule uongozi sasa, okay, wewe kwa sababu performance ya darasani kwa siko vizuri sana. Kwa mama yangu akasema wewe tutakupeleka kwa engineer. VETA. Engineer ndio lingine ni fundi. Wewe utaenda kwa fundi. Kwa hiyo na mimi kuangalia kwa sababu walikuwa wako vizuri kwa sababu mtazamo wao jamaa mbona kama darasani amefeli form 4 vibaya. Hapa pengine huyu huku apate hata fani hata cheti basi apate.
Apate fani. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda VETA kusoma miaka 3. Sasa ilikuwa siipendi ile fani. Nilikuwa nasoma kwa sababu mama akashasema unataka lazima usome. Basi ndio nisome nimaliza, ndio baadaye kama mama mimi nishamaliza kusoma cheti hichi hapa nimegraduate vizuri. Mimi sio graduation yangu sikumwambia mama mkubwa. Anafaa kupiga simu tu bwana kijana ana graduate kesho. Anauliza wewe kesho graduation nasikia? Ah mama bwana mbona kwa sababu nilikuwa
Wewe usemi. Kwa hiyo moyo wako kukunjuka kwenda kupiga kile kitu ambacho
ya sikupenda sana. Kwa sababu kwanza aliambia wewe unataka usome ili uwe na fani. Kwa sababu huna fani yote afu umemaliza shule, huna fani. Kwa anza kuwa na fani kwanza. Kidogo itakusaidia.
Sasa hivi yule ambaye alikwambia rudisha vitu, yule ambaye kwa lugha rahisi useme alikudhulumu kwa sababu vitu vingine vilikuwa ni haki yako kuvipata.
Yes, yeah.
Mawasiliano yako wewe na yeye yapoje? Na hiki sasa hivi anakuona, anasemaje kupitia hii kazi unayofanya kwa sasa?
Kwa sababu baada ya pale mimi ndo nikaanza niliona kwamba huyu ni sehemu moja ya adui kwangu. Sababu achana hivyo tu, mimi vitu vya pesa pesa nilipotezea. Baadaye sasa kuna mambo binafsi anakuja kwenye mambo binafsi. Kwa sasa huyu ana shida na mimi. Ndio nikaa kwa upande wa adui. Kana posti sana na posti naandika wewe hamna MC wa taifa hamna kitu, MC wa taifa kwa wengine. MC kibao ni MC wa taifa hadi nani gharamia ni MC wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa katika upande huo. Baadaye sasa nikaona nachofanya sio sawa. Nikamtafuta. Kama bro, umenikosea. Kuna sehemu umenikosea. Umeona? Kwa sababu umenikosea, lakini mimi nimefuta. Kwa sababu mimi na watoto na watoto. Kwa hiyo ipo siku watoto wetu watakuja kukutana pamoja. Baba yako na baba yangu washafanya kazi sehemu moja.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa mimi nimefuta. Kwa mimi kiroho safi.
Hilo safi.
Hakunijibu ile message. Mpaka leo mimi hakunijibu. Yaani kama baadhi ya watu mimi nimemshafuata kwa sababu nilikubali kwa upande wa adui. Yeah. Kwa hiyo tuenda hivi. Kwa hiyo nifuata kwa hiyo
Kwa tuseme kwa lugha rahisi ni kwamba mazungumzo ya ukaribu sasa hivi hakuna. Kila mtu anaona kazi za mwenzake na unadhani malalamiko yako ni miongoni mwa vitu vilivyomsababisha yeye kudrop kwa sababu sawa alikuwa akifanya poa ila sasa hivi hayupo kwenye piki ambayo yu alikuwepo nayo, kwa sababu mimi kutokana na code ulizoniambia nishamjua unamzungumzia nani.
Yeah, hayapo Yeah. Anapambana kwa Iko hivi jamaa ana kipaji mshikaji. Kiukweli jamaa ana uwezo. Na jamaa ana uwezo na Mungu akimjalia kama akiwa serious na kwenye ile kazi jamaa anaweza katoboa. Akaja kwa mara ya pili kwa sababu alikuwa anaweza akachekesha ukumbini, akapata shows za kwenda kuperform. Umeona? Yeye ana uwezo huyu jamaa. Sasa sijui hapa, sijui sio kwa hakuna mtu kumshauri au kumsimamia, labda pengine au pengine labda pengine alipojiingizia upande wa pili, labda kuna bwana huku ndo naweza nikatulia, lakini sasa watu kuna mhitaji huku.
Msimamia. Sawa sawa.
Yaani jamaa kikweli ana uwezo.
Na huku ndo huku sehemu ambayo watu wamemjua.
Na jamaa kweli ana uwezo anao. Yes, huku watu wamemjua sana huko. Uwezo jamaa anao. Sasa labda pengine sijui ilikuwaje. Ilikuwaje? Mimi nahisi kwa sababu tupataga ajali kubwa sana Mwanza. Ile ajali nahisi ndio ilimbadilisha kila kitu. Jamaa ya ilimbadilisha sababu mwanzoni alikuwa ni mtu fulani ambaye akikaa anawaza content mpya, anakaa anawaza, labda vile ajali ilipata ile kidogo ile labda ilimchezesha wenzie.
Na kwenye ile ajali wewe ulikuwepo.
Tulikuwa watatu. Tulikuwa wanne. Mimi, yeye, kuna wengine vijana watatu, wawili. Tulikuwa wanne. Tukaenda Mwanza, tulipinduka na gari. Yeye alipoteza fahamu kabisa, alikaa ndani wiki mbili hivi hajui mtoto anaingia na anatoka. Mwanza kule. Nakumbuka mpaka kina Ben9 walikuja, wakatupa pole. Mfikirie, yaani zamani wale wasanii wakubwa ambao sasa hivi hawamtafuti.
Wakubwa.
Yaani mimi hicho kitu kinacho jamaa kwamba sasa hivi wale ambao wako naye hawamtafuti sasa hivi.
Kuna yani mimi napiga simu, wewe sasa jamaa si anaomba hela. Sasa kwa nini msimsaidie? Alafu kwa nini mnamtangazia?
So vizuri.
Mimi nilimkosea na yeye alinikosea, ila mimi nilimfuata.
Sawa sawa.
Kama bro, niliamua kwa upande wa adui kwa sababu uliniona wewe sio mtu mzuri kwangu. Lakini mimi nimesamehe. Tunaishi maisha, kuna kesho.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo tu mimi nisamehe kama nimekosea, mimi nimekusamehe. Basi. Sasa ukishatoka kia hivi pembeni hivi, unaona kumbe kuna watu wengine sasa kama wana bado ile ligi wanahisi mimi ligi ninayo. Ile ligi ambayo sina kabisa eh.
Sasa hivi Lumato, kuna tendency ya stand up comedy. Na miongoni mwa vitu unavyovifanya ni kama comedy. Ukipata sasa nafasi ya kuperform jukwaani, watu wanakutazama, wanaweza wakacheka.
Wah, bwana jua comedy bwana imegawanyika eh. Kuna comedy watu wengine stand up comedy wakifanya hawafanyi. Kama niliyomzungumzia hapa, huyu kwenye stand up comedy anajua sana. Yaani nahisi ndio anaweza kwenye mambo hayo. Kwenye comedy, stand up comedy mimi sitoweza. Huu ni ukweli. Acha niseme ukweli. Vitu vingine, mimi naweza, mimi naweza, nipeni. Wewe hapana boronga.
Unashusha sasa brand yako kwamba
Kwa sababu kuna watu ambao nikikutana nao watanifundisha. Bwana, tukifanyia. Kwa sababu comedy sometime ukiingia kwenye comedy ya mtu lazima ufundishwe. Umeona eh? Ukina Kisoli nikiwafuata watanifundisha bwana, mnafanyeje? Sababu huwezi kutoka mimi stand up comedy naweza.
Kama ukiingia kia Ahmed Ally, Ahmed Ally watu wacheke.
Siwezi. Umeona labda pengine wanifundishe bwana kina Koi au kina nani, bwana pita hivi, kaa hivi. Kama kupitia kwa Ahmed Ally kutumia kodi ukia hivi kwa sababu kuna rehearsal unazifanyaga nimefuatiliaga. Kama ukinifundisha nitafanya.
Yeah, lazima.
Ila mimi kama mimi kwenda sasa hivi mimi siwezi kwa sababu
Umevutika huko kwenye stand up comedy kwa sababu nadhani sasa hivi uwekezaji ni mkubwa na vijana tunawaona wenye Subaru, wenye Crown.
nimevutika, nimependa. Yeah. Bwana. Bwana, naona inalipa. Inalipa watu wengine naona inalipa kwa sababu kuna baadhi ya wasinabu naona wako vizuri wana crown.
Wengine Subaru.
Alafu watu wengine kwa juu da. Mimi bwana mtu ambaye ninajutia.
Yeah.
Najutia na mafanikio ambayo nimeyapata. Wasanii wawili. Kuna Joe Master na Beneficial. Mimi hawa jamaa mimi najutia mpaka kesho. Lakini nafurahi. Joe Master alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutoka toka zamani. Unajua kabla hajakutana na Koi tulikuwa naye sisi. Tuko na wewe bosi wetu.
Alikuwepo kule.
Alikuwepo kwa Mwanza kabisa, tulifanya show Mwanza.
Yeah.
Mimi kama cameraman. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa ndo kiongozi wa ile kukutana kwa pamoja kina Joe Master, kina nani, kina Mungu, kina nani, mimi ndo kama kiongozi wao. Joe Master ndio mtu ambaye nilikuwa namkataa vibaya mno, hujui kuigiza. Hujui, yani hujui stand up comedy. Kwa sababu Joe Master alikuwa na speed sana. Yaani kumtaka anavua shati. Yaani ana zile babi. Bwana huyu kumbe hii ndio yenyewe ile.
Wewe unaharibu.
Kumbe hii ndio yenyewe ile. Mimi mpaka ninaambia moto nimekosea nini? Nikabaza. Yeye exclusive kabisa. Nikabaza bwana. Mimi ndio hivi, mimi sikuelewi.
Hakuna unachokifanya.
Sikuelewi kabisa. Beneficial tulikuwa tuko hotelini Dodoma, Beneficial. Bado wadogo, wadogo. Beneficial tuko Dodoma. Tuko tumekaa hotelini akanifuata. Lumato, nina idea ya kufanya hivi na hivi ni shoot na nini? Akawa na Mungu, alikuwa wadogo, ngoja na vipenzi. Nikamwambia nyinyi, acheni kusumbua. Acheni, nikakataa. Je, Beneficial juzi mkutana naye hapo, wewe jamaa ulikataa idea yangu. Kwa baadaye naona kina Beneficial.
Kipindi hicho uko chini ya bosi MC wa taifa.
Kipindi hicho huyo umeona bwana. Kwa sasa ilikuwa wako hivyo. Na wale kwa hawako chini yake. Sababu wao kutoka Arusha kwa ajili kuja kuperform, waendeleze career yao. Tukakutana na mimi nikaa nakataa. Mimi nikaa nakataa. Kwa hiyo sasa hivi juzi hapa baada ya miaka kadhaa mimi naenda nao Beneficial, nani Beneficial yuko na timamu pale. Wanafanya kazi, video zinaenda, amekubalika.
Timamu.
Nikimcheki yule Master naye anaenda vizuri.
Hivi mnakuwa mnajisikiaje nyinyi ambao kuna muda kama mnawafungia milango watu ambao wanafanya vitu vizuri, baadaye wamekuja wamepita kupitia kwa sababu kumwambia acha, kwa sababu kwa mtazamo wako ulidhani kile hakiendi.
Yeah. Mimi sikufungia mlango mtu. Mimi naona huyu anapayuka sana.
Huwa unajisikiaje moyoni?
Hata wewe ungekataa. Anakuja, hey, basi basi, unaona jamaa, naongea hivi, wewe unasumbua. Yo Master. Juzi kutana naye hapo, alipokuja kudaa kwa ajili ya kusoma shule. Alihamishwa kudaa. Kwa hiyo tukakutana na kina Koi. Kwa hiyo alikuja ofisini pale kukutana naye nikamsema vipi fresh bwana, umekuja huku? Nimekuja huku. Nikamwambia tena umekuja na huku.
Sasa huwa unajisikiaje ukiwaona wale ambao
Kuna fundisho nalipata tu kwamba usimdharau mtu yeyote. Alafu hiyo yenyewe imetokea time moja kwa sababu bosi wangu ambaye nilikuwa naye kazi alikuwa anachukua mtu fulani hivi wa kawaida. Umeona 20,000 chukua, 30,000 chukua. Yaani hivyo sometimes nikichelewa tunagombezana. Au yaani kuna vitu ambavyo unaona hivi. Sababu alikuwa na msemo wake mmoja ambao anakwambia kwamba ukitaka uone ukubwa wangu toka. Sasa hiyo msemo nilikuwa nauogopa.
Kwamba sasa mimi nikitoka nitaenda fanikiwa kweli?
Jamaa, mimi nitaenda wapi? Nitafanikiwa? Kwa nikawa naogopa. Unapata 3,000, 5,000, 4,000, unakaza hivyo utafanya sasa. Maana ushaambiwa ukitaka uone kubwa wangu toka. Kwa hiyo nika hivyo.
Sasa kwenye hilo ambalo umelizungumza sasa hivi, wewe kama Lumato mtaani, hakuna wanaokuambia kama una athari sasa hivi za Ahmed Ally kwa vile unavyoongea, yani the way una address, hawakuambii kwamba kwa vile unavyovifanya sasa hivi vimekuathiri, upati hizo comment?
Wife. Sababu wife jana usiku tumekaa usiku tumelala sebuleni pale tumekaa TV. Akaniambia, akaniomba maji ya kunywa, naomba maji ya kunywa. Nikamwambia wewe sio kilema, inuka.
Kama
Wewe baje naomba tuheshimiane. Ah, basi basi basi.
sasa kuna muda unavifanya vitu uamui.
Inakuja automatically, wewe sio kilema, inuka.
Kwa kumalizia sekeseke la timu yako ambayo sasa hivi umeingia mara baada ya kumpenda kaka yako wa tasnia, tunamuita hivyo Ahmed Ally.
Ya kabisa, blaza.
Ya maana yule tayari ni kaka yako, mnafanana, unafanya kitu kizuri. Ushauri wako sasa kwa viongozi na mashabiki kwa kumalizia.
Ushauri kwenye engo ipi sasa? Kwenye engo ya comedian au sikiza ya
Hili sekeseke hili. Kwenye engo sasa hapo. Ngoja, hapo kwenye engo utachagua wewe. Sasa wewe shauri. Kibe vyote.
Kama mwana Simba.
Kama mwana Simba.
Yes, kwanza mashabiki zetu. Maana mashabiki wa Simba, yani niliongea mashabiki zetu, Simba ni ya kwangu vile. Mashabiki wa Simba. Timu yetu ni nzuri kwa kweli. Sababu ukiona msemaji anaongea vizuri, ukiona watu wanazungumzia sana timu hiyo ni nzuri. Sababu kila anayekifanya za Simba ukipita tu ina maana sasa hii timu ni nzuri. Kwa hiyo viongozi wakae vizuri. Sababu sisi kule chini tutaongea we tutafanyaje, lakini wao ndio wenye maamuzi.
Ya mwisho.
Sababu kama Try Again alijiuzuru asubuhi, mchana karudishwa. Umeona mambo haya? Rudi. Kwa huku mwingine ondoke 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 ondoke, watu watulie. Watulie, watulie tu sababu viongozi wapo. Na tuachie wenye viongozi. Sisi tunaletewa bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi tunafuata. Kama wewe shabiki sikiliza. Kama wewe mwamasi twende mjini hivyo. Lakini tutulie, tutulie.
Tutulie.
Na nimefurahi kufika hapa bwana, sio kufika hapa kabisa.
Hapa? Karibu sana.
Kufika bwana ofisi kali nini? Mwana ametulia nini?
Tuna
Jana umecheka na kaka jibu sababu fresh na noma.
Nashukuru bana. Tulikuwa na Lumato Ahmed Ali wa Mchongo, mashine ya kuongea ndani ya Kipute Viwanjani.
Mashine
Mimi naitwa Rashid Shabani Mchome, naweza kuniita the heavyweight champion. Muda na wakati mwingine kama huu tutakutana naye tena hapa mashine ya kuongea. Bana, waage hapa.
kuongea. Yes, naomba mashine zangu kwamba tuko vizuri. Jumatatu tunaachia mashine. Leo acha watu wapumzike. Acha wapumzike, ila Jumatatu mashine inakuja. Au nizindue hapa hapa.
Hata hapo ukitupa inakuwa vizuri.
Ah, Jumatatu.
Asante sana.